To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza tunajua kwamba Jonathan Sowah mechi yake ya fainali dhidi ya Nyuma Mwiko alipata kadi nyekundu na lazima atumikie kadi yake kwa sababu na ndo sheria zilivyo. Kwa hiyo sisi kama klabu yetu ya Simba tumeona amefanya usajili. Nadhani kwenye nafasi ya Jonathan Sowah kuna watu ambao wanaongelewa kama tetesi, lakini bado kuna watu ambao bado wapo. Kwa hiyo kukosekana kwa Jonathan Sowah nadhani kwa upande fulani kwetu sio pengo, kwa sababu bado watu ambao wanalikapa kwenye nafasi yake wapo na kuna wengine wanakuja. Tumesikia kutakuwa kuna usajili wa kumchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo kutoka Wydad, nadhani anacheza nafasi ya Jonathan Sowah, lakini bado tunao vijana wengine ambao wakuja kupambana na then tukafanya vizuri.
Ni miongoni mwa matumaini ambayo mnayaamini ya kwamba yatakwenda kufanya vizuri kwenye safu ya ushambuliaji. Bila shaka ni Jonathan Sowah. Pengine labda kwenye kutokosekana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, huenda ikawa nafasi kwa Young Africans kuwafunga tena mara ya sita mfululizo ndani ya dabi ya Kariakoo pindi mnapokuwa mnakutana.
Na ndio maana nikakwambia Simba ina wachezaji zaidi ya 28. Kwa hiyo akikosekana Sowah kuna mtu ambaye Sowah nadhani hajawahi kucheza Simba. Alikuwa mchezaji wa timu zingine mpaka kaya amekuja kwetu. Lakini wapo ambao wamecheza dabi na wamefanya vizuri kwenye dabi. Kwa mfano yupo Kibu Dennis Prosper ambaye ana uwezo kucheza namba 9 vizuri tu akalikava. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye nafasi ya Sowah kwetu sisi wala haituvurugi sana. Kwa sababu tuna kikosi kipana na wachezaji wetu nadhani walokuwepo, atakayepata nafasi ya kwenda kulikava nafasi ya Jonathan Sowah nadhani atafanya vizuri. Kwa hiyo tunachohitaji tuwe na imani na wachezaji wetu wote waliosajiliwa, kwa sababu wote ni bora. Na leo tumeona namba zinagombewa na wachezaji zaidi ya watatu kila namba. Kwa hiyo ukimuondoa Sowah ina maana kuna wachezaji wawili bado wapo. Sasa mimi nadhani hilo mimi alinipa hofu sana, ila kinachotakiwa tumwambie Jonathan Sowah asijione kama hajatutendea haki. Sisi tunajua kanuni na sheria za mpira zilivyo. Kapewa, asijione kama hajatutendea haki kukosa hiyo mechi. Tunajua alikuwa anaipambania timu yake ya Singida Black Star ambayo alitoka, then ikatokea mistake akapewa kadi. Kwa hiyo wachezaji waliokuwepo, kadi ya Jonathan Sowah na ndo itakuwa chachu ya kupata matokeo kwenye mechi ya dabi ya tarehe 16.
Vipi pengine labda mkifungwa na Young Africans mara ya sita nyingine hii?
Mpira una matokeo matatu, lakini tukio la kufungwa la mwisho na hatulihitaji kuwepo. Nadhani tukio la mwisho ni la kufungwa na hatulihitaji hilo tukio. Kwa hiyo sisi tunachosema tunachohitaji ni kushinda. Na mechi ile haina sare. Kuna matukio mawili, kufungwa basi moja, tuseme moja ni ile kufungwa, sababu ukitoka sare then unaenda kwenye matuta. Kwa hiyo tukio la kufungwa hatulihitaji kwenye nafsi yetu. Na ndio maana hii mechi baada ya kutangazwa, nadhani kuanzia viongozi, mashabiki, wanachama mpaka wachezaji wote wamekuwa na attention kubwa sana na hii mechi. Na tuwaambie tu, mechi ya dabi iliyopita kuna makorofiongo mengi yalifanyika.
Yapi hayo tena Shabani?
Mengi sana. Kuna wachezaji wengine waligoma kufanya mazoezi, kuna wengine walifanya hivi, kuna vitu vingi, mara mechi haipo, mara mechi ipo. Ila mechi hii tuko Misri, tumetoka Ismailia, sasa hivi tuko Cairo. Kwa hiyo tuko kwa sababu ya maandalizi. Katika maandalizi hayo, mechi ya kwanza Simba Day ambayo tarehe 10. Sijajua tutacheza na nani. Mechi yetu ya pili ni mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni waondoe hofu tu wana Simba. Kinachotakiwa kuifanyia dua timu yako wewe kama mshabiki, lakini mwalimu Fadlu Davids ameona wakati sisi tunapoteza mechi. Kwa hiyo nadhani atatengeneza kikosi kilichokuwa bora kule Misri, na akirudi hapa inshallah tunapata matokeo.
Nyie mnaona mnakwenda kulipiza kisasi dhidi ya Young Africans. Mnaona mashabiki wa Simba mnaenda kulipiza ile kisasi dhidi ya Young Africans.
Ndio malengo yetu ni hayo. Hata kama leo utakazungumza chochote kuhusu wao kwa sababu wametufunga mara 5 mfululizo, nadhani inaonekana kama neno unalozungumza kama vile halina mantiki. Lakini sisi nia yetu kwenda kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Na ili ufanye vizuri lazima uanzie na kile kinachoanzia. Nadhani ngao ya jamii na ndio inafungua ligi. Kwa hiyo watu kufungua ligi kwa kupoteza lazima upate matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo mechi kila mwana Simba anajua umuhimu wa hiyo mechi.
Na kila mchezaji anajua umuhimu wa hiyo mechi. Hata viongozi wetu wote nadhani wanajua umuhimu wa hiyo mechi kuongozwa na Mwalimu Fadlu. Kwa hiyo tunaenda kwenye hiyo mechi tukiwa na attention kubwa sana, kwa tuhakikishe lazima tupate matokeo kwenye hiyo mechi.
Kwa sajili ambazo zimefanywa na ukiangalia pia katika maeneo mbalimbali ya Simba Sports Club, mnaona yamekwenda kuboreshwa zaidi kuliko msimu wa mwaka jana ambao umetoka kumaliza na mlimaliza katika nafasi ya pili.
Wameboresha kwa sababu nimekwambia kila namba ina mchezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo wachezaji wale ni bora. Ne? Tumeona namba 10 wameboresha watu wengine, tumeona mawinga wameboresha, tumeona viungo wamesajili wengine wa nguvu, lakini tumeona golini nako kuna mapendekezo ya magolikipa ambao wamependekezwa, na nimeona Hussein Abeli amebaki na Pinpin Kamara ambaye ndio golikipa bora wa ligi yetu ya msimu uliopita. Kwa hiyo mimi sina hofu na kikosi kwa sababu wachezaji wetu waliokuwepo pale wote ni bora. Niwaambie tu wana Simba kinachotakiwa sasa, muda wa propaganda na porojo ukae pembeni. Sasa hivi propaganda na porojo ukae pembeni. Kama kulikuwa kuna bosi wako wa timu nyingine anakutuma uje kutuvuruga, ukituvuruga kuanzia sasa tutakuja kukuvuruga. Kwa sababu sasa hivi tumeona mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji akishirikiana na viongozi wenzie pamoja na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali Mangungu, nadhani na wawekezaji wetu wametumia pesa nyingi sana kwenda kufanya usajili. Usajili huu lazima tuende kusupport kama sisi mashabiki na wanachama. Sasa ukitokea mwanachama unabeza usajili au unabeza timu yetu, sisi hatutokuwa pamoja na wala hatutokuelewa. Na niwaambie wana Simba, kuna watu wanatumika kufanya hiyo staili. Kwa sababu kama timu haijacheza, haijafanya chochote, imefanya usajili, unaanza kuzungumza maneno ya ovyo. Nimeona kuna watu wengine wanasema tumesajili lakini hatuendi kumfunga nyuma mwiko. Sasa kama wewe unaona nyuma mwiko hatuendi kumfunga, hamia nyuma mwiko. Yaani kuna vitu watu wanataka kutuvuruga. Sasa hatutoruhusu hao watu watuvuruge. Kama wewe maisha yako kutengeneza propaganda ili watu wakupe chochote, hatuhitaji propaganda kwenye klabu yetu. Klabu yetu tuwapongeze viongozi wetu, wamesajili wachezaji waliokuwa bora na wamembakiza mwalimu wetu ambaye katupa mafanikio katika msimu uliopita. Sasa sijajua wewe nyumbani kwako msimu uliopita kuna kitu gani ulikifanya, lakini unakuja unaifanyia doubt Simba kwamba hamna alichokifanya, wakati wewe mwenyewe saa nyingine hata kama ulikuwa umepanga kununua laba ya 70,000 hujanunua, umeishia kushinda na mayeboyebo mjini, alafu unakuja kuikandia Simba. Sasa nimwambie tu wale wanaoikandia klabu yetu, sisi tutadili nao. Tuwaambie ukweli. Wanaikandia klabu wakati imefanya usajili uliotukuka, tuwaambie tu sisi tutadili nao. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu leo watu wa Simba wanaojifanya wao na ndio inawauma hiyo Simba, wanapondea mpaka baadhi ya usajili wetu tuliofanya. Wachezaji hatujawaona, vilabu vyote vimesajili, mbona wakandi hivyo vilabu vingine? Sasa mimi naona kuna watu kama vile wanatumika. Ila tuwaambie kipindi hiki ndio kipindi ambacho cha kusapoti timu yetu. Kwanza twendeni kwenye tamasha letu la tarehe 10. La pili, maandalizi ya tarehe 16 ngao ya jamii dhidi ya nyuma mwiko yaanze mapema. Sisi kama tawi la Mpira Pesa Jumapili iliyopita tumefanya kikao na bado tutaendelea na vikao vya ndani kuhakikisha tuna support timu yetu, na kila yule mwenye usda na chuki basi tunamfanyia kazi ili ikiwezekana tufanye vizuri. Sababu tumeona msimu uliopita wachezaji kugoma, ile ni usda za watu wamewatumia wachezaji wetu. Kuna vitu vingi vimepita hapo katikati. Kwa hiyo sisi wajibu wetu kama tawi kuhakikisha tunapambana, lakini kupambana huku ni kusaidia klabu yetu iweze kufanya vizuri. Then kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye ligi yetu ya ndani.
Kuna watu wanatumika kuihujumu Simba.
Wapo wengi sana.
Kina nani hao?
Wako wengi sana, wanawajua hata waliokuwa wanasema. Mwanzo kabla hatujafanya usajili, kuna watu wa Simba kabisa walikuwa wanasema Simba hawana hela kusajili. Wapo watu wanaojifanya wao Simba na wauma aliswambia sisi hatuna hela kusajili. Na wameitisha place kama hivi. Wanazungumza, wanaanza kupondea chochote tunachokifanya sisi. Leo wanaenda kubeza mpaka hatua tuliofikia. Leo tumefikia hatua ya fainali shirikisho. Tuko nafasi ya 5 katika ubora. Watu wetu ndo walikuwa wanaita place, wanaenda kuponda hayo mafanikio. Sasa hawa wote mimi niseme hawa ni maadui wa klabu ya Simba. Lazima tuwe nao karibu sana. Na niwaambie viongozi wa klabu ya Simba, sie kila anayekushauri basi ushauri wake ni bora. Angalia wanakushauri maendeleo ya klabu yao na wanaopenda klabu yao. Wengine wanakuja kushauri ili mradi wapate riziki. Sisi tunapenda klabu yetu.
Wanasema wao ni wanachama na wana kadi kabisa.
Ukiwa mwanachama sio ndo uchukue kadi yako uichape klabu yako kwa maneno ya kashfa. Sio wanachama wetu wa Simba wanavyosema. Wanachama klabu ya Simba na katiba yetu inavyosema, mali za Simba zitalindwa na wanasimba, heshima ya Simba italindwa na wanasimba.
Sasa kama wewe una kadi yako ambayo uliochukua kichochoroni huko, kadi ndio inakufanya uoneshe watu wachapie wenzio, hatutakubaliana na wewe. Niseme niwapongeze tena viongozi wangu kwa hatua walofikia. Vitu vingi vimezungumzwa, walitulia, wamesajili wachezaji wale waliokuwa bora, lakini niwapongeze tena. Magumashi ya tarehe tunazopangiwa kwamba kitu fulani tutakifanya Simba. Simba sio tarehe wanaoifanya. Walitabiri Simba Day ya tarehe 7 imeenda tarehe 10. Walitabiri uzinduzi wa jezi itauzwa tarehe 25 imeanza 27. Walisema wametunyang'anya wachezaji hao wenzetu ambao wako nyuma mwiko. Mwisho wa siku wachezaji tulivyoanza kusajili sasa hivi kila mtu kichwa chake kainamia chini. Kwa hiyo tuwaambie kila jambo la Simba litaenda kama lilivyopangwa, sio kwa sababu umepanga wewe,
Waliwapokonya wachezaji.
kwa maneno yao. Lakini tunawaambia na tunawapa mafunzo kwamba sisi hatujanyang'anywa na mtu mchezaji. Wao walikuwa wanatia propaganda ili mradi wazungumzwe. Sisi tunazungumziwa kwenye pichi, ndio maana hata tunavyozungumziwa tunazungumziwa na kafu. Sio leo lenki yetu azungumzii mtu ambaye yuko Chanika kala ugali na matembele. Wanazungumzia management ya kafu ambayo ndio shirikisho la mpira Afrika. Simba yuko namba 5 katika ubora. Leo shirikisho la mpira kafu, ukiambiwa klabu gani ambayo ndio senior katika CECAFA, namba 1 ni Simba Sports Club. Sasa kama ulikubali hili basi wewe utakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana walitengeneza propaganda wakasema wametupola wachezaji, wamepola nini. Si hatujataka wachezaji wao ovyo. Si tunawachukua watu waliokuwa hai. Leo kama Christian Ateba Mbida kafunga goli 13 na katengeneza goli zaidi ya 6-7, Simba yuko katika hali mbaya, anataka kukatwa. Wewe umesajili mchezaji kwenye timu yake ya ASEC Mimosas kafunga goli 9, kashindwa kuipeleka timu yake hata hatua ya nani robo finali, alafu unasema ni mchezaji mkubwa kuliko Christian Ateba Mbida. Kwa hiyo si ukubwa wetu, ukubwa wetu uko juu zaidi ya hao watu. Na ndio maana tunawaambia hata wachezaji tunaenda kuwachukua. Tumechukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns namba 2 katika ubora Afrika. Tunataka kumchukua mchezaji Selemani Mwalimu Mtanzania, anatokea Wydad, kwenye 10 bora ipo. Kwa hiyo sisi tunachukua watu ambao wako katika uhai. Hatuwachukui watu kwa sababu tumechukua sababu kwa kupenda rasta.
Kwa hiyo waliokuwepo chini ya 10 bora sio hai.
Sio hao bado sana watatusubiri. Si ndo wakubwa. Sisi ndo wakubwa, watatusubiri sana. Hata ukubwa wa nchi si leo na South Africa sio sawa. South Africa wako juu kimaendeleo. Basi ndo na sisi hapa. CECAFA mkubwa Simba kuliko klabu yote.
Kwa hiyo leo hii tukienda kwenye michuano ya kimataifa Yanga na Simba, Simba
Simba yuko juu zaidi ya klabu yote CECAFA. Sio Tanzania peke yake. Maana Tanzania unaenda kuongelea mpaka kwenye mabonde ya maji hapo kwa nyuma mwiko. Ila sisi tunazungumzia CECAFA, ina maana Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Somalia, sio kote sina ndo senior. Sasa huwezi kuwa senior alafu ikawa mtu anakusemea hayo maneno ya ovyo. Kwa hiyo ndio maana nawaambia kama kuna watu wanawatengeneza waonekane wao Simba wakati ni paka wa majalalani wanakula vyakula vilivyotupwa. Simba ina wana Simba wenyewe wanaipenda timu yao. Ndio maana unaona Jayrutty kawekeza na yeye kasema ni Simba. Na tumemuona alichotutendea. Kaleta jezi ya pre-season kwa wachezaji wetu iliyokuwa bora, kawanunulia vifaa vyote na akatuambia jezi inazinduliwa tarehe 27 katika ukumbi mmoja Masaki. Ukitaka kuingia pale Superdome Masaki ili ukaangalia uzinduzi wa jezi 250,000. Ukitaka kuingia Superdome Masaki ili ukaangalie jezi ya Simba inavyozinduliwa 250,000, haijawahi kutokea.
kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza kwenye huu ukanda wetu, labda huko duniani, lakini hapa haijawahi kutokea. Simba watu wanakata. Ndio maana mimi nasema ukitaka kuweka historia iliyokuwa bora, basi na wewe nenda. Mimi leo nina hela yangu ya jezi mbili 90,000, nataka niungeunge ifike 250,000 na mimi niende.
kaandike historia.
Ndio maana na mimi nataka niungeunge mwana, sababu mimi mtu wa kuungaunga mwana. Nataka niungeunge mwana kwa ambaye atakayeguswa na mimi, jamani nisaidieni niende Superdome nikashuhudie uzinduzi wa klabu ya Simba, ambako nimesikia kutakuwa kuna mchezaji nguli senior chuma kweli kweli kilichotikisa Afrika ndio kitashika jezi ya ubaya ubwela kwa mara ya kwanza. Nataka nikakione iko chuma kwa live na kiangalia na ikiwezekana nipige nacho picha. Baba Jayrutty, jezi zako tutaenda kununua. Ila Baba Jayrutty umetufanyia kitu kimoja cha maana sana. Tunachosema ni hivi, Huwezi kuona jezi ya Simba kwenye madimbu ya maji kama nyuma mwiko. Unaona jezi ya Simba ikizinduliwa ukumbi wa Superdome Masaki.
Unawaambiaje wale watu wanaotaka kuifananisha Simba na Yanga? Wanajifanya wao ni wakubwa zaidi kuliko wale ambao wamefanya makubwa katika ardhi ya Tanzania kwenye soka letu.
Ujue kuna kitu kimoja, kuna kauli inasemwa Tanzania, kuna watu wanajiita maskini jeuri. Hakuna mtu awe maskini hapo awe jeuri. Huo ni ulofa. Yaani ukisikia ulofa ndo huo. Wewe uweze kuwa maskini afu uwe jeuri. Sawa? Unakuwa mtu pesa una, alafu unakuwa jeuri. Aliyekuwa na pesa mara nyingi na ndo anamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme wao wana kauli ya maskini jeuri. Si hatutembelei kwenye maskini jeuri. Sisi ni wakubwa kiuhalisia. Sisi maskini jeuri. Hao maskini jeuri tuwaache na umaskini jeuri wao. Kwa sababu hawataki kutuheshimu. Leo heshima yote inayokuja kwenye nchi ya Tanzania, kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Simba iko katika renki mzuri. Leo CAF wametukabidhi chani hapo. Tuandae. Kwani CECAFA hamna nchi zingine, hamna Rwanda, hamna Burundi, hamna. Sawa? Wametukabidhi Tanzania kwa sababu gani? Wameona Tanzania ni nchi ambayo kuna watu wa mpira. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nidhani kama tumepewa hii nafasi, heshima yetu ni kubwa. Hata heshima ya klabu ya Simba ni kubwa kwa sababu tumetoka nafasi ya 87 mpaka tuko nafasi ya 5. Watupe shikamoo zetu basi. Hata ukiona aibu tuamkie, hata ukiwa nyumbani kwako.
Hao watani.
Ukituona kwenye TV ushalipia kingamuzi cha Azam. Ukiwaona Simba sema shikamoo Simba, alafu kausha. Sio unaona aibu? Kama watu wanapomshangilia Mpanzu chooni, wakitoka nje wanajifanya wanamkandia. Ila si tuwaambie kitu kimoja, sisi ndo wakubwa zao kwenye nchi hii. Hakuna mwingine yoyote zaidi yetu. Na tuwaambie hata jezi iliyotoka hatujatengeneza kisemvule. Hatujatengeneza kisemvule jezi yetu.
Kuna watu wanatengeneza kisemvule jezi zao.
Jezi zao zilishakuwa tayari zimetengenezwa na kiwanda cha Wachina kisemvule. Wameona jezi ya pre-season ya Simba mzuri, wamerudisha kisemvule wakafanya kidogo material jezi za wajumbe zibadilike. Sie ngoma imetoka Italy hapo. Kwa Filippo Inzaghi people. Captain.
Utofauti wa kwenu na wao uko wapi?
Jezi kutengenezwa Italy hatari. Italy hawana kopi. Italy wanaweka kitu real. Lakini kisemvule kwa Wachina kwenye viwanda fasa wameenda kubadilisha. Na ukitaka kwa kiwanda njoo nikupeleke. Wanapotengeneza jezi za wajumbe za mwiko nyuma, twende nikupeleke pale kisemvule. Kipo kiwanda. Ndio maana wameenda kubadilisha, washaona uuzi huu wa pre-season. Je, huo uuzi wenyewe ukoje? Kwa hiyo wanaenda kubadilisha. Si tuwaambie jezi yetu chini ya Jairut inatoka Italy.
Wewe hujaiona uzi wao ulivyokuwa umesheni shwa?
Uko wapi?
Wale walomtambulishia na kapteni wenu.
Si ndio jezi za kisemvule? Sasa ile jezi fulana ile polo. Ile fulana polo ya Kariakoo. Si ile mpita hivi alama, ile fulana, ile sio jezi, ile fulana polo ambazo hata Kariakoo wanauza 3500 kwa jumla. Walichoweka wao ni ile nembo pamoja na logo hapa na ile alama ya njano, lakini ile ni fulana ya polo tu.
Ala.
Kwa hiyo Simba leo yani tuvae mafulana ya polo ya nyumbani kweli inawezekana. Kwenye mpira unavaaje polo bwana ya nyumbani bwana? Lazima uvae uzi. Uzi plastic uliotengenezwa na chupa ya maji ya maji ya kunywa ya plastic. Kama jezi walovaa PSG mwaka jana imetengenezewa kwa chupa za maji. Chupa zimeyayushwa hapo imetengenezwa jezi. Maji yakipita na teleza tu. Kwa hiyo mimi niwaambie jezi yetu haitengenezwi kisemvule.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Mimi najua Shabani wewe ni mtu mmoja wa mpira na mtu wa boli sana. Bila shaka, si ndio?
Sana.
Bwana, inasemekana Young Africans wametupilia mbali ofa ya Wydad Casablanca kwa kumuhitaji striker wao hatari Clement Mzize na Mtanzania kutokea kunako klabu ya soka Young Africans. Pengine hii ikiwa wanachokifanya Young Africans, no doubt ni kama kwenye mpira wetu hivi hawahitaji maendeleo kutoka kwa vijana wetu wanaotokea katika ardhi ya Tanzania.
Hiyo ndo kazi yao, kuteketeza vijana wa Kitanzania. Na wanawateketeza sio kwa maneno yangu, ila kwa maneno ya vitendo na ushahidi. Nyuma mwiko wanateketeza sana vijana wa Kitanzania katika maendeleo ya nchi. Viongozi wao wanatamaa, wamechukua mpaka fomu ya ubunge Rwanda. Wanataka ubunge. Kachukua Kigamboni, ya Allah. Kaenda kuchukua Kongwa, Allahu ya alam. Kaenda Rwanda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo unamkataza mchezaji asitoke nje akaenda kula dola, unataka atumie hela madafu. Wewe una roho mbaya.
Na leo ndo alomfanyia Jason Tegete jeli. Kaenda Ulaya kashafanya train, kashamaliza, kaambiwa tulia hapa muda miezi kadhaa uweke mwili. Imechezwa dabi, wamemsumbua kwa sababu mchezaji wao karudi kwenye dabi, wazungu wamekanseli. Jeli amefeli. Mrisho Alfa Ngasa katakiwa na El Merreikh ya Sudani. Waarabu wamepanda ndege kutoka Sudani wamekuja mpaka hapa. Wamemtaka Mrisho Ngassa. Wamemwambia azime simu, wamemficha Tegeta. Waarabu wamezunguka na Fubalela, wamerudi. Ngasa leo Allahu yaalam. Sasa hawa watu wameshazoea, na sisi tunasema hivi, kama Clement atawasikiliza hawa, hiyo ni akili yake. Akibaki sisi tunamtakia kila laheri kwa sababu ndio chaguo lake. Maisha ya kwake yeye na familia yake si hatuhusu. Achukue hiyo milioni 5 hiyo hiyo, alafu na kuna wengine pembeni wanakula milioni 2 hela kula 3. Maana ndio mishahara yao. Unaambiwa unalipwa unaenda kulipwa 5, kumbe kuna watu wanaenda kula 2, wewe unakula 3. Kama nakubali hiyo kwa sababu ya kile kiduka cha nguo alichofunguliwa Kinondoni, abaki. Hata ukiwafunga Simba mara 100 hautopata heshima kama utakapokuwa na rasilimali ya majumba na magari kwa maslahi ya familia yako. Leo Hamis Tambwe katufunga sisi akiwa Young Africa. Simba Tambwe kawafunga Yanga akiwa Simba. Tambwe leo kocha anabeba mipira Singida Black Star. Angekuwa anajiweza kama ameenda kwenye timu kubwa na hela angebeba mipira. Saido leo yuko Burundi kwao ametulia na kula kuku katika kigorofa na ana rasilimali kwa sababu ana akili ya kazi. Sasa kama Mzize naona nataka urudi kwenye bodaboda baada ya kustafu mpira, baki kwenye nyuma mwiko. Abaki hapo nyuma mwiko. Astafu hapo anunue bodaboda 10 hela ya pension. Maana akipata hela pension wananuaga pikipiki wala hapa bei waka. Kwa hiyo anunue pikipiki ili maisha yaende kila siku achukue hesabu 10,000. Nenda kabadilishe hela nje. Hata Selemani Mwalimu kama anakuja Simba, Simba ni njia panda ya mafanikio katika nchi hii. Ndio maana wengi wamefanikiwa kupitia Simba Sports Club. Hata huyo Kapteni Zimbwe leo nenda kamwangalia maisha yake kupitia Simba Sports Club. Na Simba hatuna ugomvi na yeye. Kamwangalie mwamba wa Lusaka Chama Zambia, kapata mafanikio kupitia Simba Sports Club. Mwangalie Dua bin Saidi, mchezaji la Simba, mwangalie Hussein Amani Mashi. Kamwangalie Mohamed Mwameja, sio maofa. Leo mtafute Abdikasim Babi, nenda kamuoji. Sikastafu kwa mafanikio nyuma mwiko, nenda kamuoji Abdikasim. Leo nenda kamtafute Shadrack Msajigwa, yuko na Mungu pale. Kocha sio wa kukimbiza watoto, wa kukimbiza watu mazoezi kama kocha viungo. Tena saa nyingine hata shule hajaenda kupelekwa. Leo mwangalie Musa Hassan Mgunya Mgosi. Yuko Simba Sports Club mpaka leo anachukua mshahara wa Simba na mambo yake yanaenda vizuri. Hiyo ndo Simba. Ndio maana hata Mbwana Samatta alimshauri Morris Abraham, baki ubaya ubaya ubwela uende kufanya jambo lako. Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji, kama Clement ataamua kubaki, si Simba hatuna shida. Sio mchezaji wetu, ila inatuuma kwa sababu ni Mtanzania. Angeondoka hapa angebadilisha. Naona kuna watu wanabadilisha maneno. Oh, mbona Selemani Mwalimu karudi? Selemani Mwalimu katoka Wydad ya Morocco, kaja Simba kwa mkopo, mshahara wake unasoma ule ule.
Simba mnalipa ile ile.
Mshahara wa Salum Mwalimu hata akija Simba unasoma ule ule. Kwa hiyo kipato kinaongezeka na uwezo wa kujenga hata nyumba yake ya ghorofa moja. Anaenda kufungua maduka yake akajiendeleza. Leo ndugu zetu wamemfungulia kaduka kadogodogo Clement pale Kinondoni. Wanaongea vibaya mno. Leo mimi nitaona amana akimuongezea Clement mshahara kama tabaki. Hata kama ka sign contract. Wa usiwamba. Leo Faisal Salum anapokea zaidi ya milioni 50 au 60 na Azam FC. Na ndio maana kabaki. Sasa leo kama Clement bado analipa milioni 8 na watu wana ganji zao, alafu mnamshauri abaki. Mimi hilo nalipinga sana na nimwambia Clement Mzize, ndugu yangu, we ndugu yangu na Mtanzania mwenzangu, mafanikio yako mafanikio yangu. Ukijenga hospitali Iringa, nikiumwa nitakuja kwenye hospitali yako. Ukijenga shule Iringa, mtoto wangu akisoma akiandikiwa Iringa atakuja kusoma kwenye shule yako. Kwa hiyo sisi tunahitaji mafanikio hayo.
Na ndio maana tunasema Clement tunahitaji utoke, wasikushike ujinga hao watu wakakuona wewe ni mtu ambaye hujielewi. Tetea maslahi yako. Ndio maana viongozi hao wamechukua fomu za ubunge mpaka nchi sio yao, kwa sababu wamefanana na Wanyarwanda. Kawaambia Wanyarwanda hata mimi mwenzenu, wakamwambia a wewe bwana Tanzaniano una ndui. Nenda kabaki Kongwa kule kule. Kongwa nako watu wamechinja. Kwa hiyo nimwambie Clement angalie maisha yake. Kuna maisha baada ya mpira. Achukue mifano, kuna wachezaji wengi wapo wamepotea na wameshaishiwa na wao jamaa ambao wameshaishiwa.
Bwana, kwa kifupi sana neno lako lolote lile la kuwaambia vijana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya CHAN tunacheza dhidi ya Morocco.
Watanzania niwaambie wakuye uwanja wa Benjamin Mkapa, waje vizuri, wasiwe na hofu. Timu ya taifa inakwenda hatua inayofuata. Sasa hivi tuko robo, tunaenda nusu finali. Niwaambie kwa ukuta wa Ibrahim Bacca, kwa ukuta wa Dickson Job, mtu mfupi mpira ukija anakuwa kama twiga. Yule mtu hatari sana.
Leo unamkubali?
Kama alikabwa yule Kolasi, si Kolasi.